Tumekutana hapa mchana wa leo kuhusiana na zoezi zima ambalo litangazwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo na sisi baada ya tangazo la Mheshimiwa Waziri, makao makuu ya Jeshi la Polisi ilitoa maelekezo kwa makamanda wote kuhakikisha kwamba zoezi la usalimishaji wa silaha kwa hiari linafanyika. Kwa mkoa wa Mwanza leo tunapenda kuwatangazia rasmi watu wote ambao wanamiliki silaha isivyo halali wasalimishe katika vituo vya polisi, ofisi za MOCD, ofisi za watendaji, serikali za mitaa, pamoja na katika vituo vya polisi ambavyo vipo karibu na wao. Zoezi hili kwa mujibu wa tangazo la serikali limeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu 2021 na itakamilika rasmi tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Tunasema baada ya kipindi hicho kukamilika, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza litatumia kipindi hicho cha kuanzia tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 31 Disemba kufanya msako wa nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kuwakamata wote ambao wanamiliki silaha isivyo halali. Kwa watu wote ambao wana silaha na wanazimiliki isivyo halali au hawana leseni za umiliki wa silaha hizo, wafanye hivyo kama ambavyo serikali imeelekeza kwamba wafike katika mitaa yao kwenye ofisi za serikali za mitaa, maafisa watendaji na watendaji kata kusalimisha silaha hizo. Aidha, wakuu wa vituo wamepewa maelekezo kwamba wananchi ambao watasalimisha silaha hizo kwa hiari yao wasichukuliwe hatua zozote za kisheria, kwa sababu serikali imetoa kipindi cha mpito cha kufanya zoezi hilo. Lakini sisi mkoa wa Mwanza kwa upande wetu, mara baada ya zoezi hili kukamilika tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu, tutaanzisha operation kabambe ya kuhakikisha kwamba silaha zote ambazo ziko mikononi mwa watu isivyo halali tunazipokonya na kuzirudisha katika vituo vya polisi. Na baada ya kipindi hicho mtu yote ambaye atakamatwa, yani baada ya tarehe 30 mwezi wa Novemba atakamatwa, basi hatua kali zitachukuliwa kisheria. Lakini vile vile tumeelekeza MOCD kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 tutahakiki upya hata wale ambao wanamiliki silaha zao halali, tutazihakiki upya ili kujiridhisha kwamba na wenyewe wanamiliki silaha hizo ilivyo halali. Nipende kutoa wito kwa wananchi wote ambao wale wamiliki wa awali ama kwa bahati mbaya walifariki au kwa namna yoyote ile tena hawana uwezo wa kumiliki silaha hizo, basi washauriwe kuja hapa kituo cha polisi na MOCD watazipokea silaha hizo na kuwapa utaratibu mzima wa kuzisalimisha. Mpaka sasa hivi tunashukuru, tulipotoa tangazo hili, zipo baadhi ya wilaya wametupa taarifa kwamba wamesalimisha silaha zao kwa hiari yao, ikiwemo wilaya ya Ilemela pamoja na kule Kwimba na Sengerema. Tunashukuru, wito ni mzuri, wananchi wameanza vizuri, na wale ambao walikuwa na woga tumeondolea wasiwasi kabisa, wafike kwenye vituo vya polisi, wasalimishe silaha zao na hakuna hatua zote za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.